Bila shaka nadhani unafahamu kile ambacho kwa muda mrefu kilikuwa kinaendelea kati ya Hassan Mwakinyo na Haji Manara. Wamekuwa wakishambuliana sana mtandaoni na ugomvi wao umekuwa ukiendelea kila siku. Sasa leo Mwakinyo amekuja kitofauti kidogo, kwa sababu unafahamu Mwakinyo amepata pia adhabu ya kufungiwa mwaka mmoja, lakini pia akapigwa faini ya shilingi milioni 1. Hiyo tunajua. Sasa Mwakinyo kwa nini amekuja tofauti? Ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram tunaona ameposti picha ya Haji Manara, na siku zote ukiona Mwakinyo ameposti picha ya Haji, basi caption yake lazima atamshambulia au kuna kitu ambacho atakizungumza kitakuwa kina gumzo mtandaoni. Ila leo amekuja tofauti, amekuja katika lengo la kumwombea msamaha Haji Manara. Unafahamu Haji amefungiwa kujihusisha na masuala ya soka, unaelewa eh? Sasa yeye Mwakinyo amekuja na kuandika ujumbe mrefu na mwishoni hapa kuwaomba TFF wamfikirie bwana Haji Manara. Sasa naomba nikusomee kile ambacho Mwakinyo kwanza amekiandika kwenye posti yake. Ukisoma caption yake hapa juu ameanza na maneno ya Quran. Sasa kidogo nikisema nisome hapa neno baada ya neno naweza kukosea nikasoma tofauti. Sasa nitaacha hii caption kuisoma, lakini nitakuwekea hapo utakuwa unaiona. So kwa wale ambao ni wanaelewa kusoma vizuri wanaweza kuisoma kwa sababu hapo kwenye screen ina display vizuri. Ila mimi nitaendelea kwenye caption yake kwa hapa chini ambapo Mwakinyo ameendelea na kusema, ajabu ya amri ya muumini, hakika jambo lake lote kwake yeye ni heri. Akipatwa na jambo la kufurahisha kwake yeye ushukuru Mungu, ni heri kwake. Akipatwa na jambo la maudhi na la kuchukiza ushukuru Mungu, pia ni heri kwake. Wakati mwingine Mungu hufanya mambo kuwa kinyume chake, hukunyima ili akupe na hukupa ili akunyime. Binafsi nimepatwa na huzuni sana na huruma ya kibinadamu juu ya anayopitia bwana huyu. Nimesikiliza baadhi ya mahojiano yake, yameongea kwa hisia sana na uchungu wa mwisho kabisa. Kuwa binadamu ambaye una mapungufu na huyaoni mapungufu yako tayari ni kupungukiwa, lakini haikutoi kwenye ubinadamu. Siko hapa kuchochea chochote, lakini maneno ya Haji yameniuma sana kama binadamu. Ni ukweli na mchango wake mkubwa sana kwenye soka letu. Binafsi mimi na wengine wengi tulikuwa tunajua mpira ni kwa ajili ya wazee tu na sio vijana. Mimi nimejua mpira kupitia Haji, na mchango wa Haji mkubwa umefanya tujue mpira ni haki ya kila mtu. Everyone makes mistakes, that's life. Naomba sana walezi wa soka la taifa letu TFF wamfikirie bwana Haji ambaye nusu ya maisha yake ametumikia soka na ndiyo ulipo ugali wa yeye na familia yake. Yupo mama, wapo watoto, ipo family kamili inayomtazamia kama baba. Natumai TFF ina viongozi wasikivu na waungwana sana, wakiongozwa na Rais Wallace Karia. Nafikiri kuwa adhabu waliokupa ni katika kukujenga tu, haina maana watu wanakuchukia au kutaka wafike ulipo. Halafu chini hapa akaeka hashtag Viva Bugatti. Sasa Mwakinyo leo amekuja tofauti, na lengo la kuandika ujumbe huu ni kumwombea msamaha Haji Manara, kwa sababu yeye anasema maisha yake yanategemea soka. Ana familia, ana watoto, kila mtu kwenye familia yake wanamtegemea yeye, ambaye yeye nguvu yake kubwa ama ugali wake anaopata kwenye soka. So Mwakinyo hapa anaiomba TFF na Rais Wallace Karia kumsamehe bwana Haji Manara. Na ukisoma ujumbe wake, Mwakinyo anasema kwamba amepatwa na huzuni sana na huruma ya kibinadamu kwa yale ambayo bwana Haji Manara anayapitia. Sasa kama ulifuatilia mahojiano ya Haji Manara kwenye festival ya Wasafi kule Arusha, tulizungumza naye akasema kwamba anafikiria kuacha masuala ya mpira, yani yeye na mpira itakuwa ni maji na mafuta, asijihusishe kivyovyote na soka kwa sababu kwenye soka kuna unafiki mwingi, maadui ni wengi. Lakini pia anasema kwamba anaepusha vifo ambavyo sio lazima kwa familia yake, lakini pia na yeye kwa sababu anaweza kuzikwa mzima. So ukiangalia kile ambacho Haji amekizungumza kwenye ile interview, ni wazi kabisa pengine kuna mengi ambayo yanaendelea, mabaya ambayo yeye anayaona, ikiwa sababu ni soka, ndio maana akaona akae pembeni na masuala ya mpira. Nitakuachia kidogo interview hii usikilize, ujikumbushie kile ambacho Haji Manara alikizungumza na ulinganishe pia na ujumbe wa bondia Hassan Mwakinyo, alafu mwisho niambie mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Mwakinyo amekiandika kumwombea msamaha Haji Manara.
Donald Esco Donald Mwamba.
Nataka kuachana mpira. Mpira umenitengenezea marafiki wengi, lakini umenitengenezea maadui wachache ambao sitaki niendelee kuwa maadui nao. Kwa hiyo wiki ijayo nitaongea kuhusu mpira. Siutaki tena mpira, kwa hiyo sifikiri kuendelea kufanya kazi ya mpira. Na of course na project nzuri zilikuwa kwa ajili ya nchi yangu ambazo nimezipata nchi za Ulaya, lakini naamua kuachana na kila kitu kwenye mpira. Kwa hiyo next, nadhani in few days nitazungumzia kuachana na mpira. Mpira umejaa uadui mkubwa, umejaa watu ambao wanadhani sio wanadhani, ukubwa wa jina langu unawafanya watu watengeneze uadui tu, hamna jambo lolote, na mambo ya ushabiki, usimba na uyanga. Kwa hiyo in next few days nitazungumza na Watanzania very very serious, very very serious, narudia very serious, kuachana na mambo ya mpira, niishi maisha yangu, sababu mimi maisha yangu naweza nikaishi bila mpira. Mimi mpira is not my baba wala my mama wala yani ni so, kwa hiyo taishi tu na maisha takwenda, na own vitu vingi na biashara zinakwenda, mlipa kodi. Kwa nini nikagombana na watu kwa ajili ya mambo ya, kwa sababu Haji maarufu, kwa sababu Haji brand? Yani ni shehe unaoachia. Nilichokifanya kwenye mpira kinajulikana, asiyetaka kukitambua basi nilichokifanya kila mtu anakijua, usiyetaka kukubali unaacha. Lakini mimi nakusudia kwa dhati kabisa niachane kabisa kabisa na mpira. Na mimi uzuri wake nikiachana kitu naachana nacho moja kwa moja. Yaani kama vile mwanamke, mimi nikikuacha na kuacha, yani totally. Yaani sio kwa baadaye kuna kuwa na kutumia na message sijui ya na hivyo hivyo mpira nitauacha kabisa, wala utanisikia kuzungumza hata habari ya utani ya Simba na Yanga nitaacha, naacha maisha yaendelee. Kwa sababu nini? Nitakuwa naepusha familia yangu na mimi vifo visivyotarajiwa. Nikiendelea kukaa kwenye mpira, wallahi kuna siku mtashuhudia umati wa watu wanaenda kunizika bila sababu. Kwa nini? Ni familia yangu mi bado ndo kwanza nimeanza kusomesha level ya university sekondari. Kwa nini nipoteze familia yangu kwa sababu ya majungu majungu ya mpira? Nchi haina, yani sisemi haina, ina wewe unaweza tu ukawa fulani kwa sababu tu maarufu, ukiingia mahali watu wanakushangilia, kuna mtu anakuchukia. Sasa kwa nini niendelee kukaa kwenye mpira? Mimi nilifanya kwa nia njema na nilifanya kwa ajili ya mpira. Mimi mpira is my part ya maisha yangu. Mimi si hao wote hao walio kwenye mpira 99% hawana connection direct na mpira kuliko mimi, kwa kujua, kuzungumza, kucheza, kuelezea. Lakini sasa kwa sababu ya Mungu alichonipa inaniletea majungu. Kwa nini sasa? Wakati naweza kuendeleza Manara TV, naweza nikalima vizuri, naweza nikafanya biashara nyingine nzuri zikaniingizia kipato. Kwa nini niendelee kukaa kwenye mpira? Wacha regime yao ikiondoka, kuna siku nitarudi. Nitarudi kwa sababu mimi mpira ni sehemu ya maisha yangu. Wao wameuvamia, wamekuja kwa sababu ya kutafuta riziki. Mimi si ya kutafuta riziki kwenye mpira. Mimi mpira ni part ya maisha yangu. Yaani umenilea, umenisomesha, nimeuishi, nimeufundisha, nimeuelezea, nimeuandika. Yaani sijawahi kufanya kitu kingine kinyume cha mpira. Sasa nigombane na watu ambao wamekuja kwa ajili ya mpira kutafuta riziki? Waache, wataondoka tu. Kama Mungu ametupa uhai, wataondoka afu nitarudi. Sisi ndio wenye mpira wetu. Mpira wa nchi, sisi ndio wenye mpira wetu. Aidha unataka, unachukia, unaumia, mimi ni sehemu ya football ya nchi kwa kuzaliwa, inborn, kwenye damu, in blood. Babu zangu upande wa mama, baba zangu upande wa baba. Kwa hiyo wewe mtu utoke huko kwa sababu umekuja umefluke, umepata madaraka, umedhulumu watu, umeonea watu.
Kaka Haji, nisamehe bwana, wadhamini kidogo tu baba. Kaka Haji, samahani sana.
Safi Festival sisi ndo tunasimamisha. Hamna shida, sawa.
Basi nadhani ndio hiyo. Kwa hiyo mimi as soon nitaitisha press, tawazungumza na Watanzania kuwaaga kwenye mpira ili maisha mengine.
Lakini Haji, kuna watu ambao walikuwa wanatamani kukuona kwenye level kubwa kabisa, hata kuwa rais wa TFF kuiongoza mpira wa Tanzania, walikuwa wanatamani hivyo.
Wala sina dreams hizo. Mimi sihitaji, mimi nia yangu ni kuweka mpira kwenye glass yake.
Okay.
Sihitaji madaraka mimi kwenye mpira.
Okay.
Wala sihitaji cheo cha mtu, wala sina dreams hizo. Mimi sihitaji madaraka kwenye mpira. Nahitaji kile Mungu alichonipa na kukitoa kwa jamii yangu. Sihitaji madaraka wala sihitaji. Yaani mimi sina dreams za kuwa fulani. Mimi nina dreams za kuwa Haji Bugatti. Sina dreams za kuwa DC, mkuu wa mkoa, wala waziri, wala rais wa TFF. Dreams zangu ni kuwa Haji nilivyo. Yaani mimi maisha yangu ni hivi. Na enjoy life basi. Sihitaji cheo, sihitaji kuwa waziri, sihitaji kuwa rais wa TFF, sihitaji kuwa mkuu wa mkoa, sihitaji chochote.
Okay.
Mimi maisha yangu akiwa na raha tu, nakula kwa amani, watu wangu wanasoma shule ninayoitaka, maisha yangu yanakwenda vizuri, basi natimiza dream zangu.
Okay.
Nalipa watu wangu nilowaajiri, nalipa shambani kwangu, basi ndo ndoto zangu. Sihitaji kuwa tajiri, sihitaji kuwa waziri, sihitaji kuwa chochote.
Okay.
Jina langu mimi kuna wakati naliona jina, kwa sababu mimi ninapata heshima mtaani kuliko wao wenye hivyo vyeo.
Okay.
Sasa kwa nini nihitaji cheo cha mtu? Sihitaji ukuu wa wilaya mimi. Mimi sihitaji wala sina ndoto. Na sitakubali hiyo nafasi kwa sababu sina uwezo wa kufanya hiyo kazi ya kuhimiza mifugo, kuhimiza kilimo. Mimi kazi yangu kuhamasisha mpira, kazi yangu kuhamasisha jambo, basi kila mtu kapewa chake. Nilichopewa mimi nakitoa kwa jamii na nimekitoa. Kama kuna mtu anadhani kwamba sikukitoa na nadhani nimemkosea, basi naacha.
Okay.
Sina haja ya kushindana na mtu mimi.
Kabla hujafanya press, naomba basi, maana umesema kwamba utafikia tu utazungumzia kabisa mpira. Mwisho mwisho basi tuambie, maana tumeona makundi ya AFCON yameweza kupangwa. Tuko na Morocco, Congo na Zambia. Mayele anatuambia sana bwana kwamba tayari tumekutana naye, kama vile anatupa vitisho. Naomba uzungumzie kidogo kundi letu lilivyo Tanzania kwenye AFCON.
Sitaki kuzungumzia kwa sababu kwa nini nizungumzie Tanzania ambayo mimi hainitaki? Yaani nizungumzie kundi linalonihusu nini mimi? Alafu TFF ndio wananifanyia kila siku majungu. Achana wa kila mtu, mimi sihusiki na mpira. Yaani hapa najiandaa kuachana mpira, wapangwe na nani? Hiyo ni up to wao. Mimi hainihusu. Mimi sio Mtanzania kwanza, ambaye kama ningekuwa Mtanzania nchi hii isingekubali mimi nidhulumiwe.
Kama shabiki.
Yaani kama mimi Mtanzania nchi yangu isingekubali nidhulumiwe. Mimi sidhani kama nina haki hata katika uraia wa nchi hii. Kwa sababu kama ningekuwa na haki, raia wa Tanzania ambaye kuna jambo na mchango ameutoa kwa jamii yake anadhulumiwa na nchi iko kimya. Sasa mimi nazungumzia nchi yangu, nishaizungumza sana, nimetetea sana, nimeisemea sana, nimeitangaza kwa kadri Mungu alivyonipa. Nani anajali? Hawajali. Watu wanajali vyeo vyao, wanajali maisha yao. Walioshiriki kudhulumiwa baadhi yao leo wao ni wadhulumu watu. Yaani kuna watu mimi nawajua kabisa wana madaraka, walionewa, walidhulumiwa, lakini leo wao ndo wanashiriki kudhulumu wenzao na wanajua kwamba wanadhulumu. Kwa nini mimi nizungumzie AFCON? Mimi sijawahi kukosa AFCON. Naenda kwa gharama zangu, hata ambazo Tanzania haijafuzu mimi nimekwenda. Lakini Ivory Coast siendi, niende kufanya nini? Yaani nikaspend hela yangu nikalipe kwa ajili ya kusapoti nchi ambayo yenyewe haijali kwamba kuna mtu anadhulumiwa. Naachana serious, take very serious. Siutaki mpira kwa sababu umenigombanisha bila sababu, umeharibu. Ni kwa sababu tu mimi mpambanaji. Angekuwa mtu dhaifu washamuua, washamfanya anatembea na mguu. Raha yao ni kuona unatembea mguu, unaomba. Mimi mpambanaji, very strong guy, one of the strongest guy ambaye yupo katika nchini. Mimi siogopi kinachokuja, na huwa si nimenyoka. Kwa hiyo wananichukia kwa sababu ya kunyoka.
Okay.
Yaani inaniuma kuona kwamba kuna watu walidhulumiwa, tukashiriki kuwapambania, leo wanashiriki kudhulumu watu.
Na nchi iko kimya. Sasa kwa nini mimi nizungumzie habari ya AFCON? Wapangwe na Morocco, wapangwe na Zambia, inanihusu nini? Wakati ilipokuwa inanihusu nilikuwa nasema hainihusu, mimi mpira unihusu tena. It's a matter of time. Nadhani nikimaliza naenda Nairobi kesho kutwa, nikitoka huko after 10 to 14 days safari ya press nzuri ya kushukuru mpira, kushukuru familia kwa support, kushukuru wadau na kushukuru Young Africans. Lakini sihitaji tena football, sihitaji. Nimeichukia kwa sababu sina kosa nilolifanya la kunifanyia haya. Kwa hiyo sihitaji. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninachoogopa ni maisha yangu. Hawa watu niking'ang'ania kuendelea kwa katika mpira wataniua. Wallahi nakwambieni. Niking'ang'ania, kwa sababu wao wanaumia tu na jina Haji, wanaumia tu na Manara, wanaumia tu na Bugatti. Sasa kwa nini si bora nikae nyumbani? Hivyo unajua naweza nikatengeneza jina langu huko mtaani bila mpira, kwa sababu ninazo content. Naweza kwa sababu mimi sasa kwa nini nigombane nao? Hamida, Fatma, Hassan, Ghalib, hawa wananitegemea mimi. Yaani nikapoteza uhai wangu kwa sababu ya mpira. Watoto wangu wapate tabu, siwezi kubali. Familia yangu kwanza kuliko jambo lolote. Kwa hiyo soon nitaachana mpira, sihitaji tena. Kitu kimoja tunawaahidi, nitaendelea kuipenda Yanga kwa sababu ilinipa heshima. Hilo I promise. Yaani hata nitakapoachana mpira sitaacha kuisupport Young Africans, sitaacha ever ever ever, kwa sababu wamenipa kitu kikubwa sana katika maisha, upendo. Mtu akupa upendo hutakiwi uache. Kwa hiyo mimi kwangu nitaachana mpira, lakini nitaendelea kusupport Yanga hata kama chini, hata kama kwa kushauri, hata kama kwa kuwapa njia. Sababu mimi mpira naujua, naujua. Sio kama naujua kidogo, naujua hasa kwa level ya hao waliokuwepo kwenye madaraka.
Basi sawa bosi, mimi nisikuchoshe bwana, uendelee na burudani. Top.